Warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kwa Sauti ya Mwalimu kipande cha tatu. Mimi ni Dr. Madiha Salim au Madam Madiha kwa wengine, na kukaribisha tena tuangalie vipi tutakavyoweza kuwatia motisha watoto wetu wa Mombasa. Kwa hivyo leo mada ni learners motivation ama kumtia motisha mwanafunzi ili aweze kujisukuma, ili aweze kufuzu katika mitihani. Kwa hivyo motisha kawaida yake si kitu ambacho kinafanyika kwa mara moja. Motisha ni kwa kizungu tunasema process ama ni mchakato. Ni mchakato ambao unamfanya ule mwanafunzi aweze kujisukuma na aweze kuendelea kujipeleka mbele na aweze kubadili tabia yake na kuthamini kile anachokifanya. Msukumo unatoka kwa mwalimu, msukumo unatoka kwa mzazi, msukumo mwingine unatoka kwa jamii, lakini hakuna msukumo ambao utamfanya yule mtoto afuzu kama msukumo unaotoka kwake. Kuhusu motisha ya mwanafunzi, ili tumfanye awe na hamu ya kusoma na kujiendeleza mbele. Motisha, tutake kujua kwa nini katika kila kitendo ambacho tunakitenda, kwa nini na vipi yule mwanafunzi ataweza kujisukuma mbele. Motisha ni sababu ya yule mtoto kubadilisha tabia, aweze kujiwekea malengo na aweze kuyatimiza yale malengo. Katika mazingira ya elimu, motisha inayemsaidia ule mtoto ama yule kijana kuwa na malengo ama tunaita focus, na kuweka ile fikra yake katika yale malengo na kukutaraji kuwa akifuata ule muundo ambao amejiwekea ili aweze kufaidika kielimu, unazaa matunda. Mwanafunzi ambaye ana motisha ya kusoma kwa sababu ako na malengo, mwanafunzi namna ile huwa si rahisi kumtoa katika laini yake, ama tunasema hana distractions, not easily distracted. Kwa hivyo mwanafunzi namna ile anaweza kuwa na umakinifu katika masala ya masomo kwa muda mrefu. Si mwanafunzi ambaye anataka kuhimizwa kila saa. Mtoto ambaye ako na motisha kawaida huwa ako na malengo. Kwa hivyo tunataka kujua ni njia gani ambazo tunaweza kutumia ama mipangilio gani tunaweza kuleta uthabiti ama uwezo wa ule mwanafunzi yule ambaye hana motisha, ili na yeye apate kuingia katika line, aleteweze na yeye pia kufuzu. Kwa nini motisha ya mwanafunzi muhimu? Sisi kama wanajamii kuwatia motisha watoto wetu, watoto wa majirani, watoto katika mtaa, watoto katika kijiji, ni muhimu sana kuwatia motisha ili waweze kubadilisha tabia. Katika kipande cha kwanza niliwapatia takwimu vipi wanafunzi wetu wa Mombasa wako nyuma sana katika masala ya mitihani ya kitaifa. Sasa tukaendelea katika sehemu ya pili, tukasema ni lazima sote tuungane mikono ili tupate kubadili hizi tabia. Kwa hivyo kumtia motisha ni kumbadilisha tabia na kumkuza yule mwanafunzi uwezo wake ili awe na hamu na aweze kujiwekea malengo. Ni kumfanya yule mwanafunzi awe na yeye anataraji, ako na matumaini, aweze kujipangia maisha yake. Kwani ule mtoto hatakuwa mtoto kila siku. Itafika muda atafanya mitihani, halafu ataingia katika ulimwengu wa kazi, kuna ambaye anafanikiwa na kule ambaye hafanikiwi. Kwa hivyo ni jukumu letu kama walimu na kama wanajamii kuongeza kwa kiwango kikubwa hii, ili wale wanafunzi Tuwalekeze zaidi. Ni lazima sisi tuwe tunapeleka ule msukumo kwa ule mtoto kwa njia nzuri, ili na yeye apate kufuzu. Na ikiwa sisi tunataka kuleta haya mabadiliko kwa kumtumia yule mwanafunzi, kuna njia tofauti tofauti ambazo zinatumika, na njia wenyewe sana ambayo tunatumia sisi kama walimu na kama wanajamii na kama wazazi, mara nyingi sisi tunaadhibu ama tunaita punishment. Lakini kuadhibu mwanafunzi ima kwa kumchapa ama kwa kumwadhibu njia moja ama nyingine, kawaida tunasema kwamba punishment ama ile adhabu kawaida haileti mabadiliko makubwa ya tabia. Ukiwa utamwadhibu yule mtoto, kile kitendo atawacha kukifanya kwa muda mchache, ile athari ya adhabu ikishakuwa imepungua atasahau, atarudi vile vile. Ile tabia ambayo ulikuwa unamkataza atairudia. Kwa hivyo hii kuadhibu kwa kuchapa ama kwa kumwadhibu kwa njia aina yoyote ile ambayo tunatumia, huwa kawaida haileti mafanikio makubwa, haswa katika mambo yote, lakini sahihi haswa katika mambo ya kusoma. Inasangalisha ile tabia, unachapa ili yule mtoto aweko serious, achukulia leo masomo yake kuwa ni muhimu. Unachapa, atasoma, akikuona wewe atafungua kitabu, ukiwa unaondoka ataachana na kitabu afanye zile shughuli ambazo anataka. Inamfanya yule mwanafunzi akuogope. Akuogope kwa sababu ajua wewe ukimuona hasomi utamwadhibu. Kwa hivyo kawaida hizi adhabu ambazo tunaweka mara nyingi huwa hazisaidii kubadilisha tabia ya mwanafunzi na kumtia motisha aweze kujisimamilia katika masomo yake. Kwa hivyo zaidi hizi adhabu huwa ni kitu ambacho kinaleta tuseme temporary, ina suppress ile behavior temporarily, ama inafanya ule mwanafunzi asome kidogo tu alafu anajisahau. Na nafikiri hii sana tunaiona sana kwa watoto wetu. Haina matunda mingi, kuadhibu haina matunda mingi, ila inaleta uoga, na mara nyingine huwa katika ile kuadhibu ule mtoto tunaleta madhara ya kimwili, na mara nyingine inaleta, mara nyingi haswa inaleta madhara ya kisaikolojia. Kwa hivyo sasa tutamtia vipi motisha yule mtoto? Kuna aina mbili ambazo zinatumika kuleta motisha. Aina ya kwanza tunaita extrinsic motivation. Hii ni motisha ya nje. Hii motisha ya nje ni kumpa hamu yule mtoto afanye, halafu tunamzawadi. Tunampatia zawadi kwa aina ni nyingi ya zawadi. Tunaweza kumpatia zawadi ya chakula, zawadi ya pesa, zawadi ya kumpatia kitabu ama kumpatia kitu chochote ambacho yahisi yule mwanafunzi atafurahia kupata. Lakini mara nyingine hii kutoa zawadi ili kumtia motisha yule mwanafunzi kwa wanafunzi wengine huwa haitoshelezi. Haitoshelezi kwa sababu ikiwa hatapata zawadi basi hatajihimiza katika masomo. Kwa hivyo mara nyingi sana katika nyanja za kielimu na katika nyanja za kisaikolojia huwa tunashikilia sana intrinsic motivation ama motisha ya ndani kwa ndani. Hii motisha ya ndani kwa ndani ndio inaweza kumfanya mwanafunzi akapiga hatua kubwa kubwa katika kujiendeleza kielimu na katika kupata zile marks ambazo zinaridhisha. Kwa hivyo hii motisha ya ndani ni ile ambayo tunaikuza kwa yule mwanafunzi mpaka awe yeye mwenyewe anaamka usiku anasoma, yeye mwenyewe anamfata mwalimu kuuliza, yeye mwenyewe anatafuta past papers bila wewe kumwambia. Kwa hivyo tukuze, muhimu sana sisi kama walimu na wanajamii tukuze sana hii motisha ya ndani kwa ndani. Hii motisha ya ndani kwa ndani ni motisha ambayo inakuzwa mwanzo Kwa kumzawadi mwanafunzi kwa ile motisha ya nje, extrinsic. Extrinsic motisha ya nje, ukishaanza kumpatia zawadi akiwa anafuzu kidogo kidogo, unaikuza ile hamu na unaanza kuikuza ile intrinsic ama ile motisha ya ndani kwa ndani. Hii ni inaleta nidhamu katika kusoma na katika kila jambo. Tunazungumzia kuhusu self discipline, nidhamu ya ndani kwa ndani. Kwa hivyo ikiwa tunataka ule mtoto aende mbele si kimasomo tu, katika nidhamu zake za kila, yani nidhamu yake generally, basi ni tuikuze hii intrinsic motivation. Mtu ambaye ako na motisha ya ndani kwa ndani, kawaida anaweza kujisukuma kufanya mambo mingi, si lazima umsimamie kila saa. Kwa hivyo sisi kama wanajamii tuangalie vipi tunaweza kukuza hii intrinsic motivation. Na kawaida sisi ikiwa tunataka kukuza, kawaida ni tujue kwamba wanafunzi katika kukuza hii intrinsic motivation ama hii motisha ya ndani kwa ndani, kawaida inaathirika na malezi, vile unavolea mtoto. Kuna malezi mengine ambao inavunja hii motisha. Wazazi wengine ni wakali sana na wengine wanalegeza sana kamba. Mara nyingine umri ukianza kuchelewa, mara nyingine pia inaleta shida. Jinsia, watoto wa kike intrinsic motivation yao kawaida huwa iko juu kuliko watoto wa kiume. Halafu mara nyingine marafiki, wale wa marafiki ambao wanatangamana na watoto wako pia mara nyingi sana wanachangia, ima akipata marafiki wazuri, watu wana marafiki ambao wako na nidhamu na marafiki ambao wanapenda mambo ya kusoma, na wao pia wanaingia na wao pia wanakuwa na motisha. Leo wakipata wanafunzi marafiki ambao hawana hamu ya kusoma, na wao pia wanaingia. Kwa hivyo huwa kawaida pia mtoto akifika age ya adolescence, ama amekuwa kijana sasa, pengine ashabalehe, kawaida motivation ama hii motisha level yake huwa iko chini. Utaona mtoto akiwa early childhood, akiwa nursery na primary, mwanzo mwanzo huwa ako na hamu sana ya mambo ya masomo, alafu akifika katika ule umri wa kubalehe kidogo, ile level inashuka. Kawaida ikiwa sisi tunataka kukuza hii tunayoita motisha ya ndani, ambao ndio motisha ya kudumu, ndio motisha ambao inaleta mabadiliko makubwa katika yule mwanafunzi kufanya vyema katika mitihani yake, basi ni lazima tuondoe ukali. Tuondoe ukali vile tunavyopeleka watoto, na tusiwachilie sana. Usiwe mkali sana na usiwe umewachilia sana mtoto afanye vile ataka. Halafu kitu kingine ambacho ni muhimu ni kuwatia nguvu na hima. Hata mwanafunzi, mtoto wako ukikuletea grade ya chini, unamtia hima, unamwambia kwamba inawezekana. Ile inakuza hamu yake, ama hiyo tunaoita motisha ya ndani. Hata akianza kufanya mabadiliko madogo madogo, tunamhimiza, hatumvunji moyo. Hii kawaida kuvunjana watoto moyo ndio inawafanya wasiwe na hamu kabisa katika masala ya masomo. Halafu tunawasaidia na katika kukaa nao na kuwanasihi kila saa. Halafu pia muhimu sana kuwapatia watu katika, kuwaonesha watu katika jamii ambao wamefanikiwa. Pengine mwenzake, mtoto mwenzake pale mtaani yuko university anasoma, ama mwenzake amepata grade nzuri, ama kuna mwingine amepata kazi nzuri. Hizi tunaita role modeling. Hiyo pia inabadilisha tabia na kumtia hamu yule mwanafunzi apate kusoma ili aendelee mbele. Halafu pia tuwe karibu sana na watoto wetu. Watoto wetu mara nyingi huwa hatuna muda na wao. Wanakaa peke yao, na zaidi wanahitaji sisi kuwe na wao. Hizi hisia, hakuna mtoto ambaye amezaliwa haelewi, hakuna mtoto ambaye amezaliwa ni zuzu, lakini sisi tunapoteza watoto katika malezi yetu, tunapoteza katikati hapo, haswa wakiingia katika ujana, tunapoteza watoto, huwa hatuko karibu na wao. Kwa hivyo wako na uhuru wa kujifanyia vile wanavyotaka.
Halafu baadaye shida zote zinamfikia yule mzazi. Kwa hivyo ni muhimu sana ikiwa tunataka kubadilisha matokeo ya watoto wetu, ikiwa tunataka kuleta mabadiliko ya matokeo ya vijana wetu, ili na wao wapate kufanikiwa, wapate matokeo mazuri, ni muhimu sana kukuza motisha zao. Kwa hivyo ni kazi yangu, kazi yako, kazi ya jirani, kazi yako wewe chifu, wewe mzee wa mtaa, na wewe mtu yoyote ulioko katika jamii, kuwatia hamu, kuwapatia moral, ili na wao kesho, hao ndio viongozi wao wetu wa kesho. Ikiwa tutawawacha wakae vibarazani, watafune migokaa, waangalie sinema chafu kwa internet, basi tutakuwa tumepoteza generation nzima, tutakuwa tumepoteza. Sina haja ya kujirudia yale maafa ambayo tutakayopata ikiwa hatutakazana. Tuhakikishe watoto wetu wamesoma, wapeleke gurudumu la elimu mbele, ili watu wa Mombasa na wao wang'are katika nyanja za kielimu. Shukran sana, tutaendelea Mwenyezi Mungu akipenda, katika kipande cha 4 tutazidi kuelimishana vipi tutabadilisha taswira katika ulimwengu wa elimu hapa Mombasa. Asante sana kwa kunisikiliza. Ni mimi Mwalimu Madiha. Shukran.